Na vyakula ambavyo haviwezi zikasaidia miili. We preach.
Serikali ya kaunti ya Kisii imepanga kuboresha viwango vya elimu kwa wanafunzi wasiojiweza baada ya kuongeza mgao wa basari kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 7 kwa kila wadi, hatua inayofikisha jumla ya shilingi milioni 315 katika kaunti nzima. Akizungumza wakati wa usambazaji wa fomu za maombi ya basari katika wadi ya Bogeka, jimbo la Kitutu Chache Kusini, mjumbe wa kamati ya utendaji ya kaunti anayeshughulikia elimu Eric Mienda amesema mpango huo wa ufadhili ni mabadiliko makubwa kwa jamii, hasa kwa wanafunzi wanaotoka katika mazingira duni na wenye uhitaji. Mienda ameongeza kuwa serikali ya kaunti inatekeleza programu mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya elimu. Pia amesema kuwa tayari imeanza ujenzi wa madarasa matatu ya kisasa ya elimu ya awali ECDE katika kila wadi baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo na wabunge ama na wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kisii.
Sector, including the vocational training, the county government is putting a lot of emphasis. You see, now we are talking of milk that is around 300 million. We are talking of bursaries around 315 million. You can see how His Excellency the Governor has put a lot of effort and emphasis in matters to do with education. My only advice to the parents wherever they are is that they let them ensure that children are going to school. And even as we are giving these forms here, we are looking into the families that are vulnerable.
Kila mwanafunzi atapata shilingi 5,000. Lakini pia vile gavana alisema kuanzia mwaka ujao kuna uchaguzi ambaye anafanya ili tuweze kulipia watoto wote ambayo wako day schools, school fees yote. Kwa hivyo mimi ningewaambia wazazi wote ambao wamechukua fomu wajaze kwa makini, waweke stakabadhi ambazo zinahitajika pale, ili wakati kamati itakuwa inafanya msasa tusije tukawe na changamoto zingine wa kukosa, wasije kulalamika.